Ndo naenda kukutana naye. Ngoja niongee naye afu wewe ndo. Wewe usiwe na wasiwasi. Kwa vipi mzee? Shwari?
Safi kwema.
Sasa huwezi amini ndugu yangu. Hapa kila kitu fresh kama ulivyoniagiza. Mimi si unajua sinaga mbambamba ndugu yangu. Kila kitu nimerekebisha fresh, nishaongea na watu hapa. Nimempata. Kwa hiyo umesema kuna hii pamoja na hii, si ndio?
Zote mbili zina hiki kiwanja hiki.
Ah, na hiki kiwanja. Ah, sasa hiki hukuniambia. Hiki ungeniambia mapema.
Yaani umeona hii? Hii kiwanja chake ni hiki.
Ah,
Na hii hapa hii kiwanja chake ni kile.
so hii inaishia hapa mwisho kwenye nini hizi?
Inaishia mule kwa sababu hii hapa baba alijenga bi mkubwa, hii ya bi mdogo.
Ah.
Baba yangu mimi ana wake wawili.
Wawili.
Kwa hiyo hii ilikuwa ya bi mkubwa, hii ya bi mdogo.
Okay. Basi sawa.
Umeona sasa kama hivyo unavyoona sasa bi mdogo hana mtoto. Bi mkubwa mtoto wake ndo mimi.
Ah, sasa hapa mimi nimeenda kufanya kama ulivyotaka wewe. Nimempata brother mmoja anaitwa Vise huyo. Huyo Vise Mwaya. Mwaya kweli kweli ni mdogo. Kijana mdogo tu, yani makamo yetu hivi. Mtoto wa Kiaya huyo. Ana hela chafu vibaya mno ndugu yangu. Kwa hiyo nilivyoenda nimempelekea ile proposal tu. Ah, muda huo huo.
Kwa hiyo ni bei ile ile niliyokuambia?
Bei ile ile. Naye hajasema habari za kupunguza wala kuongeza. Si unajua?
Yani hapa mtu hata yani hapa hata 10,000 haipungui, hata 10,000 haipungui.
Haipungui kwa sababu mimi nilivyomwelekeza bwana, kuna mijengo inataka kuuzwa.
Kwa sababu umeona kama hii? Hii ni bado mpya.
Ndio.
Umeona hii? Bado mpya. Hii hapa hii ndio ya zamani kidogo. Lakini sio ya zamani hivyo, imenyeshewa tu na mvua mbili.
Ah, hii inaonekana iliachika muda.
Ila hii tofali bado mpya, haijanyeshewa hata mvua mmoja.
Ndio.
Ushaona? Na hiki kiwanja bado kikubwa, unaweza ukajenga nyumba za kupangisha hapa.
Kwa sasa
Kile kule kikubwa. Na huko nyuma, na huko nyuma kuna sehemu huko.
kwa Yaani hapa kwa jinsi yeye alivyo mwanangu. Kasema anataka achukue zote mbili.
Na mimi sitaki mtu anataka kuchukua moja kwa sababu kama akichukua moja afu moja kibaki bado itakuwa mtihani. Mimi nataka mtu kama anachukua achukue zote tumalizane.
Ah, sasa kwana kwa hiyo ningepata wateja wawili kwamba mmoja achukua hapa mmoja hapa, ingekuwa nao tafadhali.
Hiyo ni sawa. Lakini sio eti anakuja mmoja anachukua leo, nakuja nakaa na hela wewe naitumia wewe inaisha, anakuja tena mwingine.
Ni sawa.
Mimi nataka nipate zote kwa pamoja pap.
Ya, uanze matumizi.
Kama natumia zote natumia zote. Kama nafanyia mambo ya msingi nafanyia mambo ya msingi. Kwa sababu unajua baba kitu alichokosea, mimi ndo mtoto wake pekee.
Okay. Ndio.
Lakini sasa alishindwa kutumia busara na uzee wake. Akabidi aje huku kanunua kiwanja yeye mwenyewe. Sasa hebu niambie kijana kama mimi unakuja kujenga nyumba huku nataka nije kukaa. Mimi naweza kukaa huku?
Ah. Ah, sehemu nyingine waga zinachangamka baada ya miaka kwenda hivi. Ah, zinachangamka.
Sasa huo ni uongo, huo ni uongo. Yaani hata kama zikichangamka lazima kutakuwa kwa kizamani zamani. Kutakuwa ni mji kama mkongwe.
Ah.
Ehe, lakini sehemu ambayo imekaa vizuri ni kama kule ya Vec Town, kwamba kule hata kusipochangamka lakini clear bahari unaona ile pale. Lakini sio huku, mimi siwezi kukaa huku. Kwa hiyo ndio maana hizi nyumba baba alitumia tu ukubwa, akatumia nguvu.
Kwa hapo sasa cha kufanya hapo kwa sababu yule tajiri nimeongea naye na yeye ana nanili. Ona kanitumia message hapa anakuambia. Kwa aje, si ndio?
Anataka kuja sasa hivi?
Ah, yaani hiyo ni wewe tu. Yaani yeye muda wowote. Muda wowote anaingia hapa na anafanya nanili. Kila mtu anachukua chake, yeye anaingia hivi.
Kwa hiyo unataka kuniambia hapa kila kitu kiko sawa, hela iko mfuko wa shati.
Ela anayo mfuko wa shati ndugu yangu. Huyu anaitwa Tajiri Vise Mwaya huyo. Kijana mdogo ana hela chafu. Mimi sinakwambia hajapunguza hata bei. Kumtajia tu akasema imo. Kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa na shida kweli na nyumba nyumba hizi. Kwa sababu yeye huwaga ananunua nyumba hivi. Anaikarabati vizuri afu anapangisha. Yesi ndo alihamisha watu pale Lumo pale, kavunja pale kajenga sheli. Ndo yeye huyo. Unafikiri? Ndo yeye huyo ana mbambamba mwanangu.
Hela ipo na mimi nikasema nikuwahi chapu. Ili mradi tuchukue hiyo hela yetu, mimi unigee changu, yeye achukue nyumba zake, wewe mwenyewe uende na mambo yako. Sawa.
Sema hapo kuna kitu nachokiwaza. Unajua kama huyo jamaa ila kishaitenga kabisa hivi ni swala zuri sana, lakini sasa
Huyo hana shida, yani uchague wewe tu uingie benki au nimwambie aje na keshi.
Unajua tatizo, timing zangu zilikuwa kwamba niende pale nyumbani, sawa, nikamalize mchezo wote ili nichukue hati, lakini sasa mambo yamekuwa magumu kwa sababu ule mzee wangu pale, hizi nyumba mimi ndo mlisi.
Ah, hizi si zako ambazo wewe hii unauza na hii unauza.
Zangu na hii nauza. Lakini sasa baba bado hajafa. Baba bado hajafa.
Ah, baba yako hajafa.
Baba yupo kwenye process, anaumwa kweli kweli, wale wa kesho. Sasa nilikuwa nataka nikachukue hati. Sasa hii hati nilivyoenda pale kuchukua, nikataka kwenda kuchukua pale, naona watu wanaimuuguza mwe ndani kibao, nikashindwa kuanza kufanya kutoa toa makorokoro, ila anapumulia gesi. Ya light kama angekuwa hana ulinzi wa kutosha pale ndani, ningechomoa kile kidude pale, anakufa, nachukua hati na kuja kuuza.
Ah, sasa anko, mbona kama unaniacha njia panda? Umesema we ni mlisi, si ndio?
Sio mlisi, yani mimi hizi nyumba, yani hata jina lililoandikwa hizi nyumba ni jina langu mimi.
La kwako wewe.
Kwa sababu babangu mimi hana mtoto mwingine zaidi yangu.
Ah, sasa kuna ugumu gani wa kusema wewe unachukua hizo hati, sijui unakuja tunafanya biashara?
Hati baba kaficha. Kwa hiyo ehe, kwa hiyo pale ili mimi nipate uhuru wa kuzitafuta, yeye mpaka afe.
Kazificha.
Sasa hapa anaumwa, ila sema sio mbaya, tukimnani tukikuja jamaa yako wewe mwambie ndani ya mwezi huu baba sidhani kama anatoboa. Lazima anakufa. Yaani lazima, mimi nakwambia, kwa sababu kama anapumulia gesi na pale naendelea kumuinda, kama tu akitokea wale wauguzi wametoka tu nje kidogo vitabu, nimebakia mwenyewe ndani ndani. Kwisha nimechukua, nimepata hati yangu. Kwa hiyo wewe mwambie tu, mwambie jamaa mnunuaji asitumie hela. Hela yangu.
Kwa hiyo wewe mzee wako hajaafiki labda kuuza. Kwa hiyo wewe mzee wako hajaafiki, si ndio? Yaani kusema labda wewe uuze hii.
Yaani mzee sio kwamba hajaafiki. Hizi nyumba ziko chini yangu. Mzee wa
Si ndio mpaka yeye aseme uuze au yeye alikuachia uuze?
mimi ndo nina mamlaka. Mimi hizi nyumba za kwangu ndo naamua nikakae wapi. Kama yeye alikuwa uzee wake aliamua kajenga huku, mimi nasubiria anakufa nauza naenda kujenga Mbweni. Umeona, ehe, naenda zangu kujenga zangu na au naenda zangu kupanga Kinondoni. Sio mimi siwezi kukaa huku. Kwa hiyo pale mwambie jamaa hela yangu anitunzie. Mzee kama amesurvive mwezi mmoja, basi mwezi wa pili lazima afe. Lazima, mimi nakwambia. Kweli kabisa, yani lazima kwa vyovyote vile mzee lazima afe. Kwa sababu haiwezekani umri ule pale afu anapumulia gesi afu bado aendelee kusurvive miezi miwili mitatu, haiwezekani. Haiwezekani hapo hata Mungu atakuwa ananifanyia majungu ili mimi nisipate chochote kitu kwenye hizi nyumba.
Sasa Musa, hani vitu unavyovifanya bwana. Hebu kuwa serious ndugu yangu. Unajua kuna maamuzi unaweza ukachukua ukaja kujilaumu baadaye. Umeona bwana? Na wazee wetu wewe unawajua.
Nijilaumu kivipi?
Uwaga wanaacha maneno yao. We mtu kakupa nyumba, kama kakupa nyumba uuze, basi ni swala tu la kumwambia mteja kapatikana baba. Hata kama yupo kwenye hali nini, si anaitikia tu kwa kichwa anafanya hivi tu na unazichukua hizo hati. Ila kusema wewe kakupa tu wewe unajiamulia maamuzi yako bwana, hiyo sio sahihi ndugu yangu. Nakwambia kabisa hiyo sio sahihi, tunapotea huko. Huko tunapotea.
Kwa hiyo wewe unanishauri nisiuze
Sasa unauza nini?
nyumba zenu? Wewe dalali au nani?
Ah, mimi dalali, ila mimi najaribu tu kukushauri.
Sasa mbona unaniingilia kwenye nyumba za babangu au babako?
Yule baba yako, ila mimi nakushauri.
Mimi sikia. Wewe mwenyewe ungekuwa mshauri mzuri, baba yako angekuwa na nyumba mjini. Mimi baba yangu kapambana, kajenga nyumba na kula jasho la baba yangu, nauza hapa naenda kununua napotaka mimi. Kwa hiyo usinipangie wala.
Sasa wanavyosema mpaka afe, au unataka umuue, maana yake nini? Kwa hiyo yani unataka mimi nishiriki kwenye mali za marehemu kuziuza, si ndio? Kwamba mizimu itakavyoanza kukusumbua na wewe na mimi niwe na chapo bakola usiku, si ndio? Acha mambo ya ajabu bwana Musa. Yaani vitu unapokuwa unavileta mezani, dili unapokuwa unalileta mezani hakikisha limenyooka hivi. Maswala ya kuja mimi kukushirikisha na mizimu na kama hivyo marehemu tunakuwa tunashiriki kama kumuua mtu. Maana hapo tutakaa tusubiri, asipokufa huyo mzee, si ndio utataka tumnyonge? Kwa mfano kagoma kufa, na unajua wazee wa sasa hivi Wanavyoyapenda maisha. Kagoma kufa unafanyaje?
Namkodia majambazi.
Ah.
Kodia majambazi.
Sikiliza mwanangu. Pale kijiweni madahali wapo kibao. Wewe unaweza ukamtafuta mtu mwingine ukamwambia hiyo issue akakuletea mteja mwingine. Ila mteja wangu mimi achana naye. Achana naye kabisa kwa sababu hizo issue za marehemu hizo uzifanye wewe mwenyewe. Sawa. Baba si wa kwako. Kawai kujenga mjini hapo. Kwa hiyo utajua unafanyaje hapo mwanangu. Mimi hiyo issue mwanangu kushiriki tena naona kama dhambi. Dhambi kabisa.
Sawa, kama dhambi wewe niache na mali za baba yangu nikimuua baba yangu mimi.
Ungenipa sasa hata cha mguu mwanangu, si unajua tena nimeshahangaika tena huku na kule na nini.
Cha mguu unataka hela ya dhambi? Wewe unataka akili wewe. Wewe niache na dhambi zangu. Baba yangu namuua mimi.
Tachelewa kupata usingizi ule. Mizimu inavyosumbua, mimi nipo hapa.